Asante. Watu wanajiuliza kanga tena ina maelekezo yake jamani.
Kutokana na mahubiri ya Baba Askofu aliyohubiri kanisani, nasema ibada ni mwongozo wa maisha. Kwa hiyo ukiendelea na ibada zetu zilizokumbushwa leo, itakuwa ni mwongozo wa maisha yako mpaka mbinguni.
Na hiyo kanga unaipamba tu ukutani ofisini, mambo yanaenda vizuri.
Alafu kuna miche, kabla ya miche kuna matunda yake. Hii hapa ambayo wengine wanaita sungu ama
Jamani, haya ni masuruji, vigelegele vingi kwa masuruji. Zawadi za leo nzuri kweli kweli,
kwa ajili ya uhai naomba upokee. Hii ni mti mharadali ambayo jamani inaliwa, matunda yake mazuri kwa mwili na kwa roho, na hayo hata mimi nayatumia mara kwa mara, ndio maana mnaniona nachangamka.
kwa kweli.
Alafu na hii ni mti wa sungu, zinaoteshwa. Hii ndio matunda yake hayo.
Msuruji huo leo parokiani kwetu tuna vitu.
Msubiri. Basi baba, pamoja na bahasha hiyo ambayo utaifungua wewe baadaye, Mungu akutie nguvu. Nafurahi na ulipokuwa hawa kina mama walionituma kwamba nikusalimie walifika na nikafikisha ahadi. Ahadi ni deni. Mungu akubariki na tuwe pamoja katika sala kuombeana.
Asante sana,
Naomba unibariki.
asante.